Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia peji yake ya Instagram ameweza tena kuandika hapa ujumbe mwingine. Nimetoka kuletea ujumbe ambao Zuchu kaweza kuandika ambako alidai kwamba huwezi kutengeneza career yako ya muziki kwa kutegemea watu ambao wako slow kuliko wewe. Yaani wewe uko haraka lakini wao wako slow kuliko wewe. Kwa mfano labda management, timu nzima kwa ujumla, kwamba wao unakuta wako slow sana kwenye kufanya maamuzi, kuchukua hatua, kufanya vitu, ila wewe huko haraka utachelewa kufika kule ambako unataka kwenda kutengeneza career yako ya muziki kuwa kubwa zaidi. Sasa Zuchu hakukomea kuandika huo ujumbe, amekuja tena na kuandika ujumbe mwingine ambao anasema siku moja, siku moja, one day, siku moja, the same people, watu wale wale ambao walidoubt kuhusu muziki wako watajitokeza na kusema siku zote walikuwa wanaamini kuhusu wewe. Siku moja wale watu ambao wana doubt, wale watu ambao wana doubt kuhusu muziki wako, hao hao watajitokeza na kusema walikuamini sana na siku zote walikuamini sana wewe. Waliamini katika kipaji chako, waliamini katika wewe kwamba ipo siku utatoboa kimataifa. Wale wale watu ambao walikuvunja moyo, walikutukana, walikukera, walikusema vibaya, watajitokeza na kusema walikuamini sana wewe. Huyo ni Zuchu by the way. Hizo ni jumbe mbili ambazo ameziposti na mimi nikasema wacha nikusogezee kwa sababu alizua taharuki. Sasa watu wanataka kujua kwamba vipi anaendeleaje na nini. Zuchu yuko safi, ndio maana hata anaandika hizi jumbe mbalimbali na kuonesha kwamba yeye yuko good na ana move on na maisha yake, kwamba watu ambao walimtusi, walimtukana, waliponda muziki wake, hao hao siku moja watajitokeza na kusema walimwamini na wakaamini kuwa kipaji chake ipo siku kitamtoa na atakuwa mkubwa. Kwa hivyo huo maana yake ni anaongelea wale wanafiki ambao unakuta wanamponda akiwa hana kitu, lakini akipata akatoka kile kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kikamtoa, wanaanza kujirudi na kusema tulimwamini sana huyo na tulikuwa tunajua kwamba siku moja atakuwa pale alipo. Duh,